Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ngaru.
Bana, moja kati ya mambo ambayo yanamnyanyua na kumtambulisha hasa msanii kwenye taswira ya sanaa duniani ni pamoja na tuzo za kuheshimu baadhi ya kazi zake ambazo zimeonekana kufanya vizuri kwa kipindi fulani, na hapa nazungumzia sanaa kwa ujumla. Kwa miaka kadhaa sasa nchini kwetu kwenye mambo ya tuzo kumekuwa na kusuasua ambapo kunapelekea wasanii kukosa imani na baadhi ya mamlaka ambazo zimekuwa zikiandaa tuzo hizo kwa kile kinachosemwa ni kukosa usawa na upendeleo katika ugawaji wa tuzo hizi. So tusizunguke sana. Jana majira ya usiku, Baraza la Sanaa la Taifa kupitia ukurasa wake wa Instagram lilitangaza majina ya baadhi ya washiriki wa tuzo za muziki kwa mwaka 2022 kupitia vipengele mbalimbali kama mwanamuziki bora wa kiume na wa kike kwa mwaka na kadhalika. Sasa shida sio majina kutangazwa, shida inakuja pale ambapo mapokeo ya taarifa ile kutangazwa yanapokuwa hayaridhishi kwa asilimia kubwa, tena kwa wasanii wenyewe. Kwa mfano, baadhi ya wasanii wametoa maoni yao kwamba hawajaridhika na hawakutegemea kama majina yale au vipengele vile vitapangwa kama ambavyo vimekuwa vikipangwa. Sasa direct tunaanza na mkongwe kwenye sanaa anaitwa Dully Sykes, ambaye muda mchache tu baada ya majina yale kutangazwa aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema, Assalamu alaikum. Leo nimepata mshangao kuona nipo kwenye hizi tuzo wakati mimi binafsi sijasubmit kuwepo. Nawaomba sana Tanzania Music Awards mniondoe kwenye hiyo category tafadhali, si kwa ubaya, ila nilishakataa tangu miaka ya nyuma kuwepo kwenye hizo tuzo. Asanteni. Nafikiri mtazamaji wa Mwananchi Digital utaona kwa namna gani kama mkongwe Dully Sykes pia naye ameweka malalamiko yake kwamba ni muda mrefu tu hajataka kushirikishwa kwenye hizo tuzo. Utaona ni kwa namna gani ambapo kuna tatizo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii Mbosso kutoka lebo ya WCB aliandika kwamba tatizo la tuzo za Tanzania zinalengaga kwenye kuwatunza watu ambao kamati inaweza kuwamudu au kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya kweli vizuri kiuhaki. Labda pengine mie Zumbukuku Kirungi mniambie nyie, Can EP ilikuwa na kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album au EP bora? Halafu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hit ngapi labda, maana Can EP imetoa Huyu Hapa namba 1, imetoa Shetani namba 2, imetoa Yataniua, imetoa Asalam na kadhalika. Nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, club na hata waliotoa album pamoja nami album zao zilizima. Tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Akamalizia na kuandika eti huyu hapa haikustahili kabisa kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka, akiongeza na emoji za kucheka cheka. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwa upande wa wasanii imekuwa hivyo, kwa upande wa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya muziki kama watangazaji wa radio, kama wadau, baadhi wadau mbalimbali wa muziki wamekuwa na wao wakitoa maoni yao mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kategori hizo ambazo zimetajwa kwenye tuzo za muziki wa Tanzania. Sasa sijajua shida ni nini na sijajua shida iko wapi mpaka baadhi ya wasanii, baadhi ya wadau wa muziki, baadhi ya wadau wa sanaa wameonyeshwa kutopendezwa na au majina yale ambayo yametajwa kwenye kategori za tuzo za muziki kwa mwaka 2022. Kwa upande wa msanii Rayvanny aliandika kwamba TMA, we are proud kwamba mnasapoti mziki, but hiki sio nilichokitegemea. I'm so disappointed. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, unaweza ukaangusha komenti yako hapo, kuweka maoni yako ni kwa namna gani wewe unaona majina yale ambayo yametangazwa na Baraza la Sanaa la Taifa kuelekea tuzo za muziki kwa mwaka 2022 Kwa upande wako wewe unaonaje? Wewe unatazamaje? Na je, yako sawa? Kuna haki ambayo imetendeka kwa baadhi ya wasanii? Na je, kama hakuna haki, tutaendelea kuyasoma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naitwa Amr Masimba.